Kwamba je, wafaa kusimama au uchukue hatua gani wakati kiongozi yuenda ndivyo sivyo? Na tulipoanza mada hii tukasoma hadithi ya Bwana Mtume kwamba kuzungumza usawa au haki au neno la uadilifu mbele ya kiongozi. Lakini Bwana Mtume hapa amerekebisha, hakukoma hapo kiongozi, amesema kiongozi jeuri, sultanun jair, ni kiongozi lakini hataki kurekebishwa. Na hayo ndio twayaona, ndio yale yanayoendelea ulimwenguni hivi sasa, kwamba kiongozi ukimrekebisha, basi wewe kama ni Muislamu weka pesa za sanda kabisa. Kama si Muislamu, wakabidhi watoto wako, kama una watoto watayarishe wabuku sanduku. Lakini mwanzo mwanzo tulipoanza mada hii tulikataja vikundi viwili vya watu wanaitwa Jamia na Madkhalia. Hawa watu wao fikra zao ni kwamba hufai kumwambia kiongozi au kumnasihi kiongozi hata kama yadhulumu watu. Wakatujia na hadithi wa in akhadha malaka wa dharaba dhahrak. Na hadithi hii muhadithina wameitia kombo, lakini jamia hawa hawa na hawa hawa madkhalia twawaona wao madai yao ni kwamba ukimwambia kiongozi pengine kutakuja fitna. Ndio wakatumia ule mfano wa usuli fiqhi wa saddu dharai, kuziba mlango wa kuja matatizo. Ukifanya hili, hebu pima, kutakuwa na matatizo na faida yake itakuwa ni vipi? Lakini hawa hawa madakhila na hawa jamia ndio hawa hawa ambao walikuwa wakiwaharidhi vijana kwenda kupigana Libya, na akawashiria kwamba kule Libya washikane na yule akiitwa Haftar ambaye yuko dhidi ya serikali, huku wanatuambia kiongozi, mpaka wengine mashekhe wengine wa magrupu haya madkhalia ndio wale walisimama kwenye runinga, wacha maredio, maruninga waonekana dunia mzima kwamba hufai kumnasihi kiongozi hata ukimuona yualewa wazi wazi. Hufai kumkemea kiongozi hata kama yuazini wazi wazi, mpaka wakaeka pale kwamba hata kama kila nusu saa yuazini, nusu saa yuazini na mwanamke huyu, baada ya nusu saa yualetewa mwingine, wewe huna ruhusa kumnasihi. Si dini sasa hiyo itakuwa nkamari. Hawa ndio waliokuja na haya wakazungumza haya, na hawa hawa huku nyuma ndio wana msimamo wa kusema kwamba hufai kumwambia kiongozi hata kama ni aswi, hata kama ni dhalimu. Sasa ile aya tuliosomewa na imamu wetu, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi Yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkar. Ulevi si munkar, zinaa si munkar, kuiba si munkar, kuua watu si munkar. Au kuna hadithi ambayo yasema kwamba kiongozi afanye atakalo, hizi aya hazimhusu madamu ni kiongozi. Ina maana hizi aya na hadithi za kuzuia munkar, Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake amezileta kwa walalahoi, wale maskini, wale ambao tembelecho wenyewe walidaini mtuzi qardha kina Awsat, ndio wanasuhiwe. Wewe ukishapanda ngazi kidogo tu ushatoka kwenye nasaha huko tena. Hayo siyo ambayo yako katika mfumo wa Kiislamu, na kuna wanazuoni wengi sana wako kinyume na huyu Madkhali, Rabii Hadi al-Madkhali na yule Muhammad Amani Jama. Hii kwamba kiongozi hafai kunasuhiwa, si kila kiongozi kulingana na mafuhumu yao. Kuna kiongozi wa nchi fulani ambao waitaka wao na walikuwa wakiishi kwenye nchi ile, yule hata ukimuona kila siku yazika watu 200 kama yale yanayofanyika Gaza, wewe yule hufai kumwambia. Lakini wakati ule ule warikuruti watu wawapeleke Libya wakapigane na kiongozi kama huyu unayesema watu hawafai kutoka wapambane naye ni kiongozi. Ule wa Libya pia ni kiongozi, hukumtagua wewe, alitaguliwa na wenyewe kule. Ule wa Syria pia ni kiongozi, ule wa Yemen pia ni kiongozi, ule wa Iraqi Saddam Hussein mlokwenda mkampiga mpaka mkamuua, mkamuua siku ya Idi, pia ni kiongozi. Kwa nini inakuja double standard? Kiongozi huyu.